Unapozini na mwanamke pia unaota, maanake adui anaiba mbegu zako za kiume kwenda kuzalishia vitu vibaya kwenye ufa. Kwa mfano mwingine anaota ndoto ameolewa, ndugu yangu, maanake hiyo ndoa kule rohoni ipo, kule rohoni una mume wako, kule rohoni ndio maana unakuta na watoto unazaa na kunyonyesha unanyonyesha. Kwa nini? Kwa sababu tayari kule rohoni wewe tayari umeshaolewa. Na kuna mwingine anaota ndoto hizo za kuwa ameolewa, ina maana hata katika uhalisia kuolewa inakuwa ni shida, kwa sababu tayari kule rohoni ana mume, tayari kule rohoni ameolewa. Kwa hata aombe vipi, hata afanye vipi, tayari kule rohoni ana mume, mpaka kwanza ile ndoa aliyoifunga kule rohoni aivunje kwanza hiyo ndoa kwa ufahamu wa neno, kwa maombi. Tayari kule rohoni ana mume, mpaka kwanza ile ndoa aliyoifunga kule rohoni aivunje kwanza hiyo ndoa kwa ufahamu wa neno, kwa maombi. Akiivunja hiyo ndoa kule rohoni, huko halisia mme atatokea. Lakini kuna wengine wanatafuta kuolewa sana, wengine wanatafuta kuzaa sana, lakini kumbe kule rohoni wanamtumia yeye kuzalisha. Kwa hiyo ina maana huku halisia hawezi akazaa. Kwa nini? Kwa sababu kule rohoni yeye ni chombo chao cha kumzalishia. Unaona wengi hapo naona wote wanaota ndoto na wote unaona wengine wanakuta wana watoto huko rohoni, wengine washaolewa, wengine kuna vitu vya ajabu vinatokea huko rohoni. Lakini ukikosa ufahamu, maana yake kwamba hizi ndoto mbaya zinaharibu kabisa makusudi ya Mungu, zinaharibu kabisa maisha yako, zinaharibu kabisa hatima ya maisha yako mwenyewe binafsi. Kwa hiyo kupitia somo hili sasa utakwenda kujifunza namna gani ya kutoka kwenye hizo ndoto, namna gani ufanye ili usiote mandoto mabaya, namna gani ufanye ili wale watoto kule rohoni wasikuzuie wewe kuzaa watoto sasa hivi, namna gani ufanye ili yule uliofunga naye ndoa kule rohoni kwenye ndoto akuachie maisha yako uishi vizuri.